Shida ilikuwa nini?
Kwa majina naitwa Rosi Lazaro, nimetokea Mara, Musoma mjini.
Nini kimetokea kwako?
Mgongo, nilikuwa nasumbuliwa na mgongo kwa miaka 3.
Kwa muda gani? Nini ulikuwa huwezi kufanya?
Kuinama, kukaa, hadi yani napenda niwe nimelala tu muda wote sana.
Ulikwenda hospitalini?
Mara nyingi waliniambia kwamba nina fibroid, mpaka hapa ndipo nimefanyia upasuaji, nimetolewa kizazi, lakini bado shida iko pale pale.
Walikuambia shida yako ni nini madaktari? Fibroid, uvimbe kwenye tumbo la kizazi.
Uvimbe, fibroid, nimetolewa na kizazi.
Lakini ndio ulikuwa unasababisha mpaka mgongo unauma.
Mgongo. Sasa ukimuuliza daktari baada ya kunifanyia upasuaji anasema kwamba mama, upasuaji ndio ufanya hata haviendani na mgongo huo, wewe jaribu tu kwenda kwenye vipimo.
Kwa hiyo mpaka unafika hapa mgongo unauma.
Mgongo ulikuwa unaniuma sana. Mimi nilikuwa misa ya ibada ya kwanza.
Misa ya kwanza sawa tu.
Ibada ya kwanza sijaridhika, yani nikaona tumeondoka lakini sijaridhika, nimekaa pale nje hivyo anza nyingine tena nikarudi.
Aha.
Nilivyorudi ulivyosema kwa sikuridhika.
Ya kwanza ukulizika.
Ya pili ulivyosema kwamba tushike sehemu inapouma, nimeshika mgongo. Nimeshika mgongo, baada ya maombezi naweza kushika chini, naweza kuinama, naweza kuinuka.
Ulikuwa huwezi kushika chini.
Nilikuwa nasumbuliwa mgongo unaniuma, unaniuma sana sana.
Hey. Kwa hiyo baada ya maombezi ukaanza kushika chini, unainama na kuinuka.
Naweza kushika chini hapa nilipo nikainuka kuinuka, ndio.
Hebu shika chini. Ha! Inuka. Chuchumaa. Inuka. Unajisikiaje?
Najisikia nimepona.
Hebu zunguka namna hii. Tena hivi. Twende hapa. Twende hapa. Rudi. Unajisikiaje?
Nasikia nimepona.
Umepona, hakuna maumivu.
Ndio. Hakuna maumivu.